I don't care. Nitakamata watu wote wanaohusika. Mtakuwa mnajenga, mkimaliza kujenga mnarudi mahabusu. Mnatoka mahabusu mnakuja mnajenga mnarudi mahabusu. Na nitawapa hapa watu wa JKT na jeshi la polisi ndio watakuwa wanasimamia kazi hapa. Mtakula kwa saa, mtaingia kazini kwa saa, mtatoka mtapumzika kwa saa. Taleta hapa vijana wa jeshi na jeshi la polisi. Sina wala sitojali sijui hii ni fundi gani, hakuna fundi. Fundi mkuu msimamizi atakuwa ni jeshi la polisi na JKT. Tunao vijana wa Field Force pale wa kutosha. Nitawapigisha kwata nyinyi hapa mpaka mtachanganyikiwa. Na fedha tutaleta kituo hapa hapa, atalinda polisi saa 24, fedha ziko pale. Anayemaliza anasaini. Wahasibu wale wanaoleta urasimu watahamia hapa. Hivi nyinyi mnashindwaje kufanya vitu kioperation? Mnashindwa nini? Mkurugenzi, jeshi la polisi lipo. Lete wahasibu wakae hapa, lete kamati ya ujenzi kae hapa. Lete fedha hapa, mimi nitakupa ulinzi masaa 24. Anayemaliza analipwa pesa yake cash. Mnashindwa nini? Wewe maliza, engineer yuko hapa, weka tenti hapa. Kama uwezi nitakuletea watu wa JKT watafunga hema hapa. Lala hapo, amka hapo. Si kuna vyoo hapa? Hamna chakula hapa kijijini? Mzee Ubwa, hamna chakula hapa? Sasa mnashindwa nini? Mnakaa kaa mjini kule mnataka kutuletea tabu hapa sisi. Sasa hilo ni agizo. Kuanzia engineer, wahasibu wanao process malipo, kamati ile ya ujenzi, kuanzia leo hii mtalala hapa Igodikafu. Hapa mtaweka kambi. Hapa. RPC, panga askari watakaoweka ulinzi hapa. Fedha fanya, angalia matumizi ya wiki moja mbili, lete hela hapa, akae yule anayelipa hapa, keshia. Jeshi la polisi litalinda fedha. By the way, fedha zenyewe wala sio nyingi. Si cheki ya 700,000, si milioni 2, si 800,000, 400,000. Hapa. Ole wenu nipate taarifa usiku hao watu hawajafika hapa. Mtalala hapa, maji mtakunywa hapa, waje na mabegi yao, watavaa nguo hapa, wataprocess wote hapa. Mkurugenzi weka madeski, deski la muhasibu, anaye approve sijui kitu gani, anayeweka nini hapa. Fundi mkuu ukimaliza, peleka madai pale. Inaenda dawati la pili, na kwenda dawati la tatu, dawati la nne, naingia kwenye container, unalipwa pesa. Jeshi la polisi litalinda usalama. DMO hapa. Kamwambie waifu funga begi hapa. Leo hii jioni nataka watu walale hapa. RPC unakuwa na mahema hema huko. Wakitaka kukuazima wape mahema, funga tent watalala hapa. Sasa kutuletea mambo ya kijinga hapa, tunafanya kazi za serikali, mnataka kufanya vitu mnavyotaka nyie wenyewe. Na wale wahasibu, wale wanaokwamisha mafaili wale wote kule abaki mmoja tu wafanya shughuli za halmashauri hapa, ili nione sasa ni nani anayelalamikiwa kukwamisha kazi. Na mafundi wote wakuu mnaosimamia mradi huu mtalala hapa. Mzee wa utawala umenisikia? Weka vibanda hapa, watalala hapa. Sasa ndio mtanijua mimi jina langu la utoto ni nani. Ole wake mtu katika hao niliowataja asionekane hapa. Hata wale wa maabusu wale wakishatoka na mabegi yao maabusu wanakuja hapa. Tunakwenda kijeshi sasa. Sababu ndio njia pekee ambayo itainusuru hii halmashauri kumaliza huu mradi. Na kila siku lazima kuwe na site meeting jioni, na mkurugenzi atakuwepo hapa. Na ninafuta rasi ruhusa yoyote ya mkurugenzi. Kama kuna likizo yoyote, Safari yoyote awape wasaidizi hapa kila siku jioni. RPC pa hali ya juu hapa ya kuhakikisha hospitali hii inaisha. Kama ni tatizo la mifumo, Mufindi wanatumia mfumo huo huo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wenzenu wamemaliza. Lakini la pili, mkurugenzi, mafaili yanapokwenda pale kwa walipa fedha wako yanakaa muda mrefu. Wahasibu wako pale wanakaa na mafaili ya malipo ya mafundi muda mrefu, siku 7 faili halijafanyiwa kazi, mpaka wakati mwingine injinia aende mwenyewe kwenda kusema hili faili la Igodikafu fanyia kazi. Wahasibu wako na wao ni sehemu ya kutuangusha. Na saa nyingine wanatengeneza mazingira ya rushwa ili fundi mkuu kwenye ile cheki yake atoe pesa ndio faili lifanyiwe kazi haraka. Several times huyu mhandisi huyu anakwenda pale physically kwenda kufuatilia faili. Mhasibu amelala na faili 7 days. Waziri anatoa deadline huku, mhasibu anatakiwa kuprocure alipe haraka, anakaa na dude siku 7, siku 8, wiki 2. Hatuwezi kuvumilia ujinga wa namna hiyo. Sehemu nyingine watu wamezidraw zile fedha milioni 30, milioni 20, milioni 40 ili zikae kwa keshia. Kukitokea problem inalipwa haraka, lakini nyinyi kwenye halmashauri yenu hamtaki. Anayetaka kitasa kikakae siku 7, milango ikakae siku 7, tiles zimepungua siku 7, gypsum siku 7, wiki 2. Hatuwezi kwenda kwa utaratibu huo. Imekuwa kama vile wataalamu wa halmashauri hii ndio wanaanza kazi leo, ndio wanajifunza kazi. Hili halijanifurahisha hata kidogo. Tulitoa maelekezo, mnunue vifaa kwa ujumla, bulk procurement. Leo hii mnanunua kitu kimoja kimoja, sijui vitasa, mkienda mkirudi mnanunua vyoo, mkienda mkirudi mnanunua hivi. Ndicho kilichowachelewesha. Sasa mnataka aje nani? Kama karani namba 1 kwenye wizara ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Sasa mwenye wizara hii ya TAMISEMI ni rais mwenyewe. Anamtuma msaidizi wake namba 1 Jafo kwenye wizara, amekuja mara 2, mmeshindwa kumaliza kwa wakati. Mnataka aje rais? Na wauliza watu wa Iringa DC, mnataka aje mwenye nchi aje hapa ndio mmalize hospitali? Nyinyi wataalamu nawauliza, wewe DMO ukiwemo, aje rais hapa? Mnataka aje nani? Hayo matatizo mnayoyasema ya mafundi, nani anasimamia mafundi? Engineer anasimamia mafundi nani? Kama fundi mkuu mnamlipa pesa, halafu anatokomea anakwenda kunywa pombe, hawalipi mafundi wadogo. Anayemsimamia ni nani? Ni mkuu wa mkoa? Ni Waziri Jafo? Ni Dr. Magufuli? Nani anamsimamia wewe fundi? Kwa nini engineer unashindwa kuchukua hatua? Kwa nini mkurugenzi anashindwa kuchukua hatua? DC yupo, kwa nini mnashindwa kuchukua hatua? Kwa nini mnasubiri mimi nije niwafanyie kazi yenu? Mbona hilo jengo moja umeamua kulijenga wewe mwenyewe engineer? Jengo la nini? OPD. Kwa nini? Usimamizi mbovu. Na saa nyingine mnashindwa kufanya maamuzi kwa sababu baadhi ya hawa mafundi wakuu ni mafundi wenu, wanawapa pasenti zenu. Ndio maana mnashindwa kuwafukuza. Hamwezi kufanya uamuzi. Ukishaingia kwenye rushwa huwezi kufanya uamuzi, kwa sababu yule fundi mkuu wa OPD ni wa kwako, fundi mkuu wa radiology ni wa kwako. Akiharibu kazi, kama anakupa pasenti, utaweza kwenda kumfukuza? Huwezi. Sasa unaona mkuu wa mkoa anakuja, kuna mafundi wakuu ambao wao wameamua hawaji. Sembisa Alfred radiology hayupo, hamna taarifa.
Maabara Tifoni Mdede hayupo, hakuna taarifa. Maternity Mr. Mbwilo hayupo. Utawala, na we utawala ndio unasumbua jengo lako. Uko wapi bwana? Msumbufu sana. Ulipi mafundi wako, ukipewa hela unapotea, ukisikia viongozi wanakuja ndio wanaonekana. Sasa hawa watatu wameshalipwa na halmashauri pesa za rangi zote, pesa za tiles zote, lakini kazi ya rangi, kazi ya tiles haijamalizika na hawapo site. Kwa hiyo RPC na kuagiza, kamata mtu anaitwa Mr. Mbwilo wa jengo la maternity, Tifoni Mdede fundi mkuu wa maabara, Sembise Alfred fundi mkuu wa radiology. Hawa leo nataka kabla sijalala usingizi nisikie wamekamatwa, wako ndani, mpaka nitakapotoa maelekezo mengine mimi mwenyewe. Wewe mtu wa utawala, nakupa onyo kali. Sogea hapa. Unamaliza lini kazi yako?
Mheshimiwa, niomba muda mpaka tarehe 5.
Nini kinapungua pale?
Kwa sasa hivi hakuna kinachopungua. Sababu tiles,
Kwa nini unaomba mpaka tarehe 5?
kwa sababu kama mfano milango tumeanza kufunga jana mheshimiwa. Na tume ndio.
Sikiliza wewe. Katika watu wasumbufu kwenye jengo la utawala ni wewe Anthony Mtumbuka. Wewe ni pasua kichwa. Kazi yako inakwenda kama kinyonga. Kazi yako mbovu, siridhiki nayo. Haiwezekani serikali yote ya mkoa inahangaika na nyinyi, tunawalipa fedha, tumewapa riziki. Na Rais Magufuli kasema tusitumie wakandarasi, tutumie force account ili hawa mafundi wanaoishi kwenye jamii humu loko wapate riziki. Halafu nyinyi mnakuja kuchezea kazi. Nakupa onyo kali. Ninakupa onyo kali. Sitakuchezea kazi yetu.